Poa sana.
Nakuaje? Mbona mnanibugu zinakula visheti vya Kipemba? Eh?
Kwanza nikupe hongera yako, maua yako ni muhimu kukupa. Umependeza sana.
Ah, kawaida hiyo tunastiri mwili tu mradi utupu wetu usionekane. Kuvaa utavaa sie bwana. Kuna bana vaa kina Kanye West huko. Sisi tunastiri mwili usionekane, tuna matatizo yetu ya kijamii.
Kwani ni kitu gani waga unazingatia hasa kama kabla kwenye swala la mavazi kabla hujatoka kwenye show au labda kwenye outing na marafiki zako?
Mwili wangu unataka nini? Of course, huwezi kuvaa kitu ambacho mwili wako haukitaki. Mwili wangu unataka nini? Lakini pia kuvaa kitu ambacho sipendi kuonesha mwili. Sijui labda nguo ichanike chanike, sipendi.
Tukizungumzia hapo hapo kwenye swala la mavazi bana, tunaona wasanii kadhaa, lakini pia moja kati ya watu maarufu tunaona wengine wanapiga picha na wamevaa sketi. Last time tuliona Kiredio amepiga picha na sketi. Hii kwako ikoje? Wewe na
Kiredio ni mchekeshaji? Hasa Kiredio ni mwana mzima yule. Yule Kiredio ni mwana mzima yule. Kiredio sikakuwa legelege utotoni yule. Wewe mtu mzima kavaa sketi sasa umri huu, eh? Lakini pia mda mwingine ni jinsi gani wasanii wanatafuta content ya kwenda jambo lao kwenda. Na maana asingevaa sketi Kiredio wewe usingemzungumzia. Unaona, wala mimi singemzungumzia. Kwa hiyo ni moja wapo ya kunogesha jambo. Ila Kiredio sio mzima. Kuvaa sketi ya solo kama ulivyo darasa.
Unahisi labda ni kitu gani cha tofauti ambacho wewe unakipenda kwa hao content creator ukiachana na hizo mambo za kusema sijui wamezusha hichi na hichi na nini? Kitu gani wewe special ambacho waga unakipenda bana, unasema ah, huyu content creator wangu kwangu mimi aisee ni special sana?
Mimi napenda mtu afanye kazi, ajitume. Kazi yake mtambulishe kuliko vituko. Fanya kazi kutambulishe kuliko vituko vyako. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafanya kazi mimi nampenda. Anajituma, anapambania ndoto yake, anapambania ugali wake, anapambania kesho yake. Mimi kwangu respect. Nampenda sana.
Dokta, umekuwa ni miongoni mwa wafalme wa vipindi vya mchana ambavyo unazungumza sana na jamii, unaielekeza jamii na jamii kusema ukweli pia kuna nafasi ambayo inabadilika kupitia wewe. Nikupe hongera kwanza kwa hilo.
Shukrani sana kwa sote pia, moja pia kwa msikilizaji nawe pia. Mimi muongeaji lakini msikilizaji. Tunda njoo, Tunda kudai maokoto yangu. Usinipe maiki ya kwe bwana nikaongea ikaonekana kudai hela. Tunda mani.
Tundamani.
Mimi ndo meneja yake.
Show umeionaje? Ametoka kushuka kwenye stage.
Wewe, huyo ni legendary na hajashuka mpaka leo. Mwangalie Tunda yule unamjua wewe na Tunda huyo leo. Utaona bado yuko pale pale. Lakini cha pili angalia performance yake. Sawa? Performance energy. Unaona kula kula kokoto, kula kokoto, kula kokoto msanii wangu. Vitu murwa murwa. Eh? Sauti. Utofauti wa Tunda na watu wengine. Wengine wanaimba kama wanakabwa. Unaona wanakabwa.
Wanaimba kama
Lakini angalia Tunda. Unamuona sauti yake unavyomsikia wewe. Ndio mpaka leo hivyo ndio icon ya Tunda. Kwa ni vitu vilivyo usifananishe. Haya nakuja kuchukua hela yangu. Maana siwezi kuongelea bure. Kazi na dawa.
Okay, tuzungumzie swala la Paula na Marioo. Of course katika wiki iliyopita hapo ni swala ambalo limemake headline sana, ile baby shower na nini. Lakini pia tumeona juzi kama sio jana Juma Lokole amelipitisha kwamba yeye sasa hivi bana, yani hilo swala la ndoa, yani yeye ikifika mwezi wa 11 hajafunga ndoa yeye anaondoka Instagram. Wewe kama wewe, maono yako kwa hii kapo unayoiona sasa hivi, unahisi kuna ndoa hapa?
Marioo anamuoa Paula. Anamuoa.
Kutoka kwa mjomba kama mjomba.
Mjomba wa Paula. Mimi ndio mjomba wa Paula. Yule Juma msimsikilize sana. Mimi ndio mjomba wa Paula. Kwa hiyo Marioo anamuoa Paula. Na jambo zuri na kitu unaona mpaka Pre-Funk. Pre-Funk apendage vitu vya kipuzi. Mpaka Pre-Funk kuja ku show love kwamba Marioo ashapata protocol zote za kifamilia. Kwa anamuoa.
Okay, kuna mambo yakawa yanazungumziwa mengi sana ukiachana lakini pia na hii ndoa ya Paula, lakini tumzungumzie Harmonize sasa kidogo. Harmonize amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye ana make headline sana kulingana na vitu vyake anavyofanya.
Mbunifu. Mbunifu.
Last time tuliona anasema kwamba alimfananisha Mungu na mwanamke. Na ile ilimake headline sana. Kwa upande wako hiyo ikoje?
Sasa hivi tubaki kwenye kiimani kwa sababu wapo viongozi wa dini wenye imani waweza kuzungumzia. Kwangu mimi sitaki hata niliguse kwa sababu anaweza pia mimi nikawa mkosefu pia na sijakamilika. Lakini tuache viongozi wa dini wenye kuijua dini, wenye imani wabaki nalo hilo ambao wao na mamlaka kuliongelea. Huwezi kujua labda siku hiyo labda alikuwa ameamka vibaya kwa kukosea kwa mwanadamu amekosea, lakini kila mtu kama alivyosema na mtazamo wake. Huwezi kuingia kwenye akili ya mtu, ufahamu wa mtu kujua. Kwa hiyo tuache nao viongozi wa dini wadili nalo.
Lakini ngoma yake mpya na nusu umeisikia?
Ya.
Ya na nusu hiyo.
Ya nani?
Ya Harmonize. Na nusu.
Inaitwaje?
Na nusu.
Sijaisikia bado. Sijaisikia bado. Nikisikia nitakwambia, bado sijaisikia.
Imetrend sana mtandao.
Sijaiona, sijaisikia bado. Mimi namba mengi sijaisikia.
Tukirudi Rudi kwa upande wako, Kumbuka, kwa ukubwa wako nadhani kuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na wewe. Okay, tumeona kuna Kumbuka Online TV.
Yeah.
Project ipoje ipoje? Mbeleni tutegemee kutakuwa na TV ama ni project ambayo unaifanya?
Tayari TV tayari ni uzinduzi tu bado. Kumbuka Online TV ipo na ina makao makuu pia. Mimi sio mtu ambaye nilikaa chini sijakurupuka, na tarehe 8 mwezi wa 6 ndio naizindua rasmi Kumbuka Online TV ambayo makao makuu yake ofisi itakuwa pale jengo la NHIF, sawa, floor ya juu, sawa. Tuna Alpha D8 ambazo kwa branding, tuna kamera 16, sawa, tuna mic 16. Kila presenter wangu ana PC yake, sawa, na ana wifi. Unapoenda kokote una free wifi ya kuweza kufanya jambo lako. Sitaki mambo sio uniambie hujapandisha. Kila mtu ana kamera, ana PC yake na ana mic yake, sawa, na gari pia. So mnakuja mmeloa hivi kama vile mnakimbia watoto wa shule, unakuja branding. Waandishi wa habari tunachozarauliwa, tutaki kujenga kwenye branding. Kwa hiyo Kumbuka TV inakuja kumheshimisha mwandishi wa habari ambaye kwa namna moja au nyingine atasimama kwenye brand. Kwa hiyo tarehe 6, tarehe 8 mwezi wa 6 ndio Kumbuka TV inazinduliwa rasmi.
Dokta, upo kwenye tasnia ya habari na unafanya habari, Na kuna watu ambao wameshatangulia kufanya kile ambacho tunataka tufanye.
Yes.
Utofauti mwingine zaidi ya vile ambavyo umevizungumza kuhusiana na watangazaji wako, kuhusiana na vifaa ambavyo unavyo, content, tutegemee nini kwenye upande wa content?
Tegemea makubwa. Kwanza takriban Kumbuka TV itachukua vijana zaidi ya 80. Sawa, Dar es Salaam na mikoa tofauti tofauti. Lakini cha pili, Kumbuka TV imetaka mtu ambaye anajituma. Kwanza jua historia ya Kumbuka. Mtu ambaye ameanzisha hiyo Kumbuka TV ni mtu ambaye hakuwa na ndoto za kuwa mtangazaji. Utangazaji ulikuja for talent, lakini baadaye akaenda kutafuta nini? Taaluma. Kwa hiyo ukizungumzia Kumbuka TV ni different kwa sababu inaku access vijana kuweza kujikwamua kiuchumi na kupata ajira, sio kibarua. Mnaenda mnalipwa 50,000 50,000 20,000, no. Kumbuka TV inakupa ajira ya kabisa, full mkataba kwamba wewe ni mwanafamilia na utafunzwa jinsi ya kujibrand. Ukifika sehemu unatakiwa, mimi nitakuja kubali mabadiliko makubwa. Mimi nataka Kumbuka TV mwandishi wangu wa habari msanii ndio amfuate mwandishi wangu wa habari, sio Kumbuka TV mfuate msanii. Sio, unaelewa? Kwa ubora content, msanii ndio anatakiwa kufuate wewe, akwambie nataka kufanya interview. Yeye ndio atakaye usimame na mic yako kama hivi ya Kumbuka. Yeye ndio atakaye kufuata kwa sababu anajua jambo ni la moto. Ndio tofauti wangu.
Ndio tofauti.
Force content, bali content inifuate mimi.
Okay, sawa. Tupa pia kwenye ushereheshaji, ni MC. Dr. Kumbuka ni MC mkubwa ambaye anafanya mengi makubwa. Kuna vijana ambao wapo hapa katikati ma MC. Unahisi changamoto gani ambayo wao wanayo wakiondoa wanaweza kufika sehemu ambayo wewe umefika?
Cha kwanza jiamini. Cha pili jua unachokifanya, kipende. Unachokipenda utafanya zaidi ya mara 3, mara 4. Lakini kikubwa zaidi ni kucheza na audience. Cha mwisho confidence mbele ya watu. Unaposimama kwenye event watu 600, 1000, watu 800, inategemea na event unazofanya, labda wedding, send off au anniversary au event ya kiserikali. Confidence litawale jukwaa, litawale stage. Jifunze kujua rafudhi ya R na L, na wewe vizuri inawasumbua watu, usalama usalama. Umeelewa vizuri eh? Usijue hizo itakufanya nakupa access kubwa. Kwa hiyo mimi nasema cha pili, cha mwisho ni kubrand. Hata kama una kazi nyingi, jibrand ili uende sehemu ambayo kubwa zaidi upate mafanikio. Watafika. Hata mimi pia nilianza mdogo mdogo. Mimi nilianza MC 30,000.
30.
30,000.
Ndio.
MC Makempu, stage hamna, stage gogo la mnazi. 30,000. Leo hii ukija kumchokoza Kumbuka ujipange, kwa sababu utakutana na brand kwa ofisi, lakini pia na crew kwamba Kumbuka Entertainment inakuja, sound, video production, kila kitu, hadi buffet ipo kwenye Kumbuka Entertainment.
Kumbuka nimeona pia umesherehesha miongoni mwa event kubwa, lakini pia kuna harusi nyingi kubwa za mastaa ambazo umezisherehesha. Hapa karibuni sijaona nyingi nyingi sana. Nataka nifahamu kabla ya kuchukua kazi ya mtu na kwenda kuifanya, unazingatia nini kwa huyo mteja wako?
Of course mimi nazingatia kwanza aina ya event unaenda kuifanya. Cha pili malipo. Mimi hata kama unafanya shughuli uwanjani, unanilipa hela yangu unayotaka, mimi haina shida, mimi I don't care, nafanya kazi. Lakini mimi soko langu kubwa ni event za wanawake, event za mikoani.
Mkoani kuna hela baba. Kwa hiyo hivyo.
Okay, hapo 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 kumbuka, nataka kujua kitu kimoja. Umesema kwamba unafungua hiyo online TV yako ambayo Bado uzinduzi.
Tayari, yani sio kufungua, bado uzinduzi.
Nataka kujua
Teaser tayari nishafanya teaser, watu wanaangalia kwenye page zangu. Na ofisi tayari.
kitu kimoja kutoka kwako. Watu wengi wamekuwa wamekimbilia sana kwenye hili swala la usajili wa watangazaji. Tunaona bana alivyozindua tu King pale Clown, tumeona usajili umetoka huku na huku na huku na huku. Wewe usajili wako utajikita wapi kwenye, au utachukua watu wale ambao wanatoka skuli au nao utaanza kubomoa kwenye media kubwa?
Mimi nataka mtu ambaye anajua nini anachokifanya. No talent, no school. Sitaki education, sitaki nini. Mtu ambaye anapenda anachokifanya, lakini mtu ambaye ana rafudhi ya kusema kwamba huyu anafaa kuzalisha content. Sawa. Kwa Kumbuka TV kipaumbele kimekumbuka zaidi kwamba mtu ambaye elimu ipo, lakini ndani ya Kumbuka TV itakupa nafasi wewe mtangazaji ambaye una elimu. Nikikuona una kitu, si unaenda kusoma jioni? Mbona mimi kama mkurugenzi nisoma jioni mpaka kumaliza degree? So jambo dogo, utasoma jioni. Tenga muda masaa mawili, ingia shule kasome, ili kesho lengo langu niliwanyanyua watu wana talent, lakini nikawapeleka kwenye taaluma. Ndio lengo langu kubwa.
Nakumbuka tulianza na project ya kuwasimamia wasanii wa muziki wa Singeli na kuna baadhi yao pia ulionyesha nguvu yako na wakaenda.
Wengi, Waxi, Meja, watu hamjui hiyo story.
Na
Wengi sana nimewashirikia mimi kama Bwax mwanangu, Meja mwanangu, Kinata, mnaona tu, lakini nyuma yake nasimama mimi alafu sionekani.
Tunaendelea na tunachokifanya ama sasa hivi tumesimama kidogo?
Wasanii wa Singeli hawana shukrani.
Kwa nini?
Hawana shukrani, wabebeki kama vile viroba vya cement. Ndio maana nimeacha sasa hivi, kama kuwekeza, ekeza kwenye vitu vingine basi.
Lakini kuna ambao wanahitaji nguvu yako pia na wanajua kabisa ukiwa
No, hawana shukrani, wazito kama chuma cha jimu.
Tumalizie sasa Dr. Kumbuka, tukuache ukapumzike bana. Kuna video ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya mtu mzima Harmonize akiwa kwenye penzi zito na Posh Queen.
Na Posh Queen. Mwacheni jamani, amsuke mkewe. Asanteni.
Okay, asante. Alikuwa ni Dr. Kumbuka. Kumbuka ni mmoja.